Hapa ni katika kijiji cha Ikwambi kilichopo katika wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro, zilipoibuka vurugu kati ya wananchi na jeshi la polisi hadi kupelekea watu wawili kupoteza maisha na wengine 10 kujeruhiwa. Baada ya kuwepo na taarifa hii, Wasafi Media tumefunga safari kutoka Morogoro mjini hadi kufika katika kijiji hiki cha Ikwambi. Na mara baada ya kufika hapa, tumezungumza na wakazi wa maeneo haya kutaka kujua chanzo halisi cha tukio hili. Taarifa za mwanzo zinasema wakazi wa maeneo haya waliwakamata baadhi ya viongozi wa serikali ya kijiji pamoja na wafugaji na askari mmoja, na kisha kuwafunga vitambaa vyeusi usoni, kamba miguuni na mikononi, na kisha kuwafungia katika ofisi ya kijiji wakitaka kuwachoma moto. Na mara baada ya jeshi la polisi kupata taarifa hizo, walifika katika kijiji hiki cha Ikwambi kwa lengo la kuwanusuru viongozi hao. Mara baada ya askari kufika katika eneo la tukio na jitihada za kuwatuliza wananchi kwa njia ya kawaida kushindikana, walianza kutumia mabomu pamoja na risasi za moto kuwatawanya wananchi hao, na ndipo wananchi wawili waliweza kupoteza maisha na wengine 10 kujeruhiwa. Tumezungumza na baadhi ya viongozi waliotekwa nyara na wananchi kutaka kujua ni kitu gani haswa ambacho kilipelekea vurugu hizi na ni nini ambacho kinaendelea hadi sasa.
Kwa majina naitwa Novatus Nolas Kochanja, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Ijia, kijiji cha Ikwambi, kata ya Mofu. Na tangu tarehe 23 ilivyofikia, baada ya kutoka kwenye mizunguko ya kuwapa pole baadhi ya wananchi waliojeruhiwa na wafugaji, kulingana na shughuli zangu za utafutaji za ujasiriamali, nilienda kwenye duka moja la jumla kwa ajili ya kufuata mahitaji ya gengeni kwangu. Ghafla nikakumbwa na wimbi la wananchi wakidai tunaanza na huyu. Kwa kweli mwanzo hapa kuwepo na wananchi kusema walikuwepo ni wengi sana, walikuwepo ni wachache, maana walikuwa wanapigana ngolo huku mtaani au la mgambo ili kuweza kukusanyika kwa malengo ambayo mimi sikuweza kuyajua. Wametengeneza mazingira kama ya kunifunga, sio kitambaa sio nini, wakanichukua wakanileta kwenye ofisi ya serikali ya kijiji, wakanifunga kamba za mkonge mikononi na kwenye miguu, wakaniacha nje ya ofisi. Ndipo wakaendelea kufanya juhudi za kuwatafuta viongozi wengine. Lengo lao ilikuwa kwamba kuhakikisha viongozi wote wa kamati ya ulinzi wa serikali ya kijiji cha Ikwambi wahakikishe wanawateka nyara na wanawaingiza ofisini kwa mazumuni yao ya awali, wakisema kwamba wanahitaji uongozi wa kutoka mkoani uje hapa na wala sio diwani na wala sio mkuu wa wilaya. La sivyo sisi tulikuwa tunatakiwa tupigwe moto. Akaletwa askari polisi na kuna baadhi ya wafugaji walikamatwa hapo napo, walikuwa wanapita njia, wasukuma kama wawili walikamatwa kwa wakati tofauti, nao wakakamatwa wakapigwa sana, wakaingizwa ndani kwenye ofisi. Lakini wakati sisi tupo ndani ya ofisi, kuna baadhi ya watu walihitaji kutaka kutuchomea moto. Jitihada zikawa zinaendelea. Kabla simu yangu sijapolwa, nikawa napiga simu kwa mheshimiwa diwani, nikapata bahati ya kupata namba ya afisa upelelezi wa mkoa, nikampigia. Kikosi cha kwanza kikaingia kikashindwa kulingana na wimbi kubwa la wananchi. Lakini kikaja kikosi cha pili nacho kilifanya juhudi kubwa sana na kupiga mabomu ya machozi, lakini ikafikia wakati mpaka ikawa imewashinda. Baadhi ya maaskari wakawa wamejeruhiwa, wengine wamepigwa na silaha ya jadi. Polisi baada ya kuona yale wakaona sasa hii ni hatari, ilibidi wakaamua atumie silaha za moto. Na ninavyosema hapa kwa sasa hivi, pamoja na hayo mimi kunitokea tayari na uchungu ya mwananchi mwenzangu, mwananchi wangu ambaye ameaga dunia na baadhi ya mwananchi mmoja ambaye alikuwepo kwenye kitongoji jirani.
Kwa jina naitwa Modest Mapola, mwenyekiti wa kitongoji cha Imeramera, kijiji cha Ikwambi. Kabla sijafika ofisini nilifungwa kitambaa usoni, kufika jina la bomba nikashikwa mikono yote miwili, wakanifunga mkonge, wakanidondosha chini, wakanifunga miguu. Baada hapo tukoka nje ya ofisi, tukawekwa chini. Tuwekwa chini, jua lilipotokea tukaingizwa ndani. Tulipoingizwa ndani, tukakaa, tukasikia kwa maskari amekuja. Alifika maskari, kwa kweli hatukusikia lolote ambayo kilichotokea, wala maongezi yote hatujasikia, kwa sababu tulikuwa ndani. Baada hapo muda si mrefu walitokea maskari wengine. Walipotokea maskari wengine, tukasikia mshindo wa mabomu ya mchozi. Kwa hiyo wote huku ndani tulikaa kimya. Ilipofikia mwisho wake, mimi wale maskari mmoja alifika mlangoni. Alipofika mlangoni akafungua ule mlango kwa kutumia Juhudi yake tu ili afungue ule mlango. Baada hapo maskari wote waliingia ndani. Baada ya kuingia ndani wakatuchukua wote tulikuwa ndani, wakatubana pamoja na wale maskari, tukakimbia wote moja kwa moja mpaka kwenye magari. Mimi baada ya kuona hali ile kwangu nzito na afya yangu nilikuwa naye na bwana, nikatoka pale nikakimbia ndani ya nyumba yangu.
Kwa majina naitwa Otin Samuel Mafui, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Ikwambi. Kuungua kwetu kwenye ofisi hii kuna kiasi cha fedha kama 350,000 za kijiji na zenyewe zimeteketea na moto.
Mihuri na NIDA.
Na mihuri imeteketea, vitambulisho vya NIDA vimeteketea.
Baada ya vurugu hizi, mkuu wa mkoa wa Morogoro Bi Fatma Mwassa amefika katika kijiji hiki na kuzungumza na wananchi, na haya ndiyo maelekezo ya mkuu wa mkoa kuhusiana na tukio hili.
Morogoro na haswa bonde la Kilombero tunatazama kama mboni ya jicho letu kama serikali. Hatutaruhusu kwa namna yoyote wafugaji watoke na ng'ombe watokako waje kuchezea vyanzo hivi. Hilo la kwanza. La pili, tumejipanga vizuri. Hakuna mwananchi yoyote anaruhusiwa kuchukua sheria mkononi. Mnatakiwa mkiwa na tatizo, wale viongozi kama walivyoandika taarifa wakanipa mimi, waende moja kwa moja kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya wakafikishe malalamiko yao. Tumewapoteza ndugu zetu kwa sababu tu hatukutumia busara na hekima. Kama tungelikwenda kwa mkuu wa wilaya au mngekuja kwa mkuu wa mkoa mkanieleza kero zenu, haya yasingefika hapa.
Hili ni moja kati ya kaburi ambamo ndani yake kuna mwili wa mama yetu ambaye na yeye alipata umauti kutokana na vurugu zilizotokea kati ya wananchi pamoja na askari ambao walifyatua risasi za moto pamoja na mabomu wakati wakijaribu kutuliza ghasia ambayo ilitokea katika kijiji cha Ikwambi. Langu jina naitwa Nicholas King mwana Rusmwana wa Pakaya.